Na vipi kwa mzazi ambaye anampa mwanaye simu ingawa ni mdogo, lakini malengo yake hasa kuna zile videos za kielimu za kitoto, zile katuni za kufundisha au zile in short, yani video za kielimu ambazo zinamjenga mtoto labda chekechea au darasa la kwanza mpaka la pili, video za mahesabu hivi, hii inakuwa inamsaidia kielimu zaidi?
Inaweza ikamsaidia, lakini pia inaweza isimsaidie. Inaweza ikamsaidia kama mtoto mwenyewe pia atakuwa ana lengo pia la kusoma. Unajua kuna watu ambao automatically Mwenyezi Mungu anawaumba tokea mdogo, yeye anapenda kitu fulani. Kuna mwingine tokea mtoto yeye anapenda mambo ya elimu elimu tu. Yaani kusoma soma tu, anachukua kitabu hiki, amechukua kitabu hiki, amechukua kitabu hiki. Kwa hiyo kwa huyu ukimpa smartphone inaweza ikamsaidia kidogo, inaweza ikamsaidia. Unajua simu jinsi ilivyo ni ushawishi. Na hili ni gumu sana kulielewa kwa sababu ya ule uhalisia wake au udhahiri wake. Ina ushawishi kwa sababu ushawishi wake ni kwamba unapokuwa unatumia simu, hata mimi, hata wewe, mimi leo wewe, mara nyingine unaweza ukakusudia kwamba uangalie kitu fulani au uingie kwenye kitu fulani cha msingi, afu unajikuta kwamba umetoka pale umekwenda kwenye kitu kingine cha msingi zaidi. Umeshaona eh? Unasema kwamba hiki nitaangalia baadaye, hiki nitafanya baadaye. Unajikuta kwamba umekwenda katika sehemu nyingine. Inatokea mara moja moja. Na mtoto hivyo hivyo unaweza ukafikiri kwamba ukimpa simu aweze imsaidie kitaaluma, lakini ukajikuta kwamba ghafla ameshatoka kule amekwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa hiyo yale maudhui alikuwa anayafuatilia, wanayaangalia, tayari ameshatoka kule.